Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameapishwa kuwa rais wa nchi hiyo kwa kipindi cha pili cha uongozi mbele ya maelfu ya watu waliokusanyika kusherehekea kile ambacho walitumaini kuwa mwisho wa vurugu za uchaguzi zilizodumu kwa miezi kadhaa tangu Agosti 8 mwaka huu. Vurugu ambazo Kenyatta amesema zimevuruga nchi kwa kiasi kikubwa. Viongozi kadhaa wa nchi za Afrika pamoja na nchi jirani za Uganda, Ethiopia, Sudan Kusini na Tanzania ambayo iliwakilishwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyemwakilisha Rais Dr. John Magufuli walihudhuria sherehe hizo. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga naye ametangaza kuwa atakula kiapo Disemba 12, wiki mbili kuanzia sasa. Raymond Nyamuhula anatuarifu zaidi.
I, Uhuru Kenyatta, do swear that I will be faithful
And bear true allegiance
and bear true allegiance
to the Republic of Kenya,
Mimi Uhuru Kenyatta,
to the Republic of Kenya,
that I will obey,
kwa kutambua madaraka makuu, naapa kuwa
that I will obey,
preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya
rais wa Jamhuri ya Kenya. Naapa kuwa nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Kenya, na
protect, and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
kwamba nitatii, kuheshimu, kulinda
as by law established,
all other laws of the
na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria za nchi,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect and uphold
na kwamba nitalinda uhuru, maadili na heshima ya watu wa Kenya.
that I will protect and uphold the sovereignty,
Mungu nisaidie.
integrity,
integrity,
and the dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Ni katika uwanja wa michezo wa Kasarani, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walipokula kiapo, huku mamia ya watu wakishuhudia kuapishwa kwao. Kenyatta ameapishwa baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kumtangaza mshindi katika uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 26 Oktoba mwaka huu, baada ya uchaguzi wa awali wa Agosti 8 kufutwa na mahakama ya juu kutokana na kukiukwa kwa vipengele vinavyowezesha kuwepo kwa uchaguzi huru na haki. Watu kadhaa walielezea furaha yao baada ya kushuhudia shughuli za uapishwaji zikikamilika.
Raia kwa sababu ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kuapishwa. Tunasema ni asante kwa sababu tumeona ameingia kazini sasa vizuri officially kulingana na katiba yetu ya Kenya.
Tuko na furaha kubwa sana, tumekuja sherehe ya president wetu Uhuru Kenyatta, na ningehimiza Kenya tukae na amani. Yaliyopita yamepita, sasa tumepata president.
Na mimi ni kila siku tulikuwa tunaomba, tunakaa tunaomba, tunasema Mungu asaidie vita isitokee, na tumefurahia vile vita hii kutokea, na tumefurahia kwa kuhusu uhuru wetu vile ameapishwa, na tumesema asante.
Wakati wa sherehe hizo, polisi walifyatua mabomu ya gesi na kutoa machozi katika maeneo mengine ya jiji la Nairobi, wakati maafisa wa polisi wakijaribu kuwazuia upinzani kufanya maandamano ya amani ili kuomboleza watu waliouawa na polisi na mgambo tangu mwezi Agosti. Mtu aliyeshuhudia vurugu za leo, mkazi wa jiji la Nairobi, anasema mtu mmoja ameuawa.
Leo nimepata tear gas mzee. Mimi nimepeleka gari garage hapa hivi jo. Wanapiga tear gas mpaka kwa dinga. Surely. Si ndio ile? Si ndio zile? Tear gas noma.
Pamoja na jitihada za polisi kuzuia maandamano na mikusanyiko, kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga alifanikiwa kufanya mkutano mfupi na wafuasi wake ambao hata hivyo ulitawanywa na polisi.
Ndani iwe kwa katiba, mnaapishwa, tunaingia Ikulu. Sawa sawa. Wangapi wanaunga mkono? Sasa nimpatia Musalia Mudavadi.
Vikundi vya haki za binadamu na vikundi vingine vya kutetea haki vimesema watu karibu 100 wameuawa tangu uchaguzi wa Agosti 8 uliofutwa na mahakama ya juu kwa kugubikwa na kasoro. Kenyatta amesema miezi michache iliyopita ilikuwa ni kipindi cha majaribu na ametoa wito wa kumaliza chuki na mgawanyiko, huku kwa mara nyingine akikosoa mahakama ya juu ya nchi hiyo kwa kufuta ushindi wake katika uchaguzi wa Agosti 8. Lakini amesema mahakama hiyo ambayo majaji wake aliwahi kuwaita wakora kutokana na uamuzi wa kufuta matokeo hayo walifanya kazi hiyo wakiwa huru, na amesema katika matukio ya hivi karibuni imeonyesha kuwa katiba ya nchi hiyo si karatasi tupu. Kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa mwezi Agosti kulitokana na viongozi wa upinzani Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi huo, akisema umegubikwa na udanganyifu na hivyo kuamriwa uchaguzi wa rais ufanyike upya. Ilikuwa ni mara ya kwanza barani Afrika mahakama kufuta uchaguzi wa rais.